Walimwengu walisema wema hauozi na chanda chema huvikwa pete. Kila mara binadamu anaposhinda kwa jambo bora huandika historia mpya katika maisha yake. Haya ni maneno ambayo kila mtu ambaye amekutana na Ismael Mungaya, kijana kutoka jamii ya kabila la Kimasai ambaye ni mwanaharakati wa wanyama, anaweza kuyasema. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 21 ameweza kubadili mila ya jamii hiyo, kumchukulia mbwa kama mnyama mchafu asiyefaa hata kuguswa na binadamu mwenye akili timamu. Kijana huyu alianza kuokota mbwa wanaozurura mitaani kisha kuwapa tiba, chakula na mahala pa kuishi, kazi ambayo iliwafanya wazazi na jirani zake kumwona kama mtu punguani. Alitengwa na wazazi wake na marafiki zake pia walimkimbia.
Kikweli nilivyoanza kufanya shughuli hii ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwa takriban miezi 6 nilikuwa nikipata changamoto kubwa sana, kwa sababu jamii inanichukulia kama mtu ambaye amekosa shughuli ya kufanya.
Amewapa msaada kwa kuwa ni viumbe walikuwa wanastahili msaada, kwa kuwa walikuwa wanazagazagaa mtaani.
Pamoja na hayo yote, hakuweza kuiacha kazi hiyo ya kuzunguka mitaani kuwatafuta mbwa wagonjwa na wale wanaozurura pasipo kujulikana wanamilikiwa na nani. Hadi kufikia sasa, Ismael Mungaya amekwisha saidia mbwa zaidi ya 100 kulingana na uwezo wake na kugeuza laana ya jamii yake kuwa baraka kutokana na umaarufu alioupata baada ya dunia kufahamu na kutambua kazi yake kupitia picha zake kusambaa katika mitandao ya kijamii Afrika na katika maeneo mengine ya dunia. Kisa kilichomfanya Ismael kupenda mbwa na kuwasaidia kilianza mwaka mmoja uliopita baada ya kumshuhudia mbwa aliyempa jina la Tina akizaa wakati mvua kubwa ikinyesha. Anasema hali ile ilimfanya kuona huruma na kuamua kumchukua mbwa huyo na kumpeleka nyumbani kwake na kumpatia chakula na chumba chenye joto kuokoa maisha yake.
Hatua sasa ambazo ninataka kuzichukua kuhusu kuweza kusaidia mbwa wengi zaidi, kwa sababu sasa ninalitazama hili sio tu katika jiji la Arusha au katika wilaya yangu ya Arumeru, bali katika nchi yangu nzima ya Tanzania.
Kwa sasa kijana huyo anafanya changizo kupitia rafiki zake kutoka mataifa mbalimbali duniani ili kujenga nyumba maalum ya kuwatunza mbwa wanaozurura mitaani na kutoa chanjo kwa wanyama hao, na pia kuanzisha taasisi itakayotoa elimu kwa wananchi kuondoa mtazamo hasi juu ya wanyama hao ambao ni rafiki wa binadamu. Charles Ngereza, Deutsche Welle.